Mambo ni vipi? Mimi naitwa King Jafari na hii ni Umoja TV, na kukumbusha kusubscribe, like na kucomment Umoja TV. Kila unaposubscribe hakikisha unabonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata taarifa kali kile inapodondosha video kali kutoka Umoja TV. E bana, kuna kitu kinaitwa upepo wa kuachwa. Unaona bwana, kuna kama upepo hivi bwana wa kuachwa. Sasa upepo huu unahusiana na masuala ya mapenzi bwana, kuachana achana, watu unakuta wanaachana sana, na kuna kipepo kinaitwa kuachwa rafu. Unaona bwana, kwenye mapenzi unakuta kuna kipepo cha kuachana achana. Hiki kipepo hiki kimedondokea pande za WCB bwana, naona kama kimedondoka pale, yani kipepo cha kuachana. Unaona bwana, kipepo hiki kimedondokea wasanii wa WCB. Hapa namaanisha kwamba kuna baadhi ya wasanii kutoka lebo ya Wasafi Classic Baby inayopatikanika Tanzania. Unaona bwana, sasa hii lebo hii ya Wasafi Classic Baby hapa namaanisha WCB, kumedondokea kipepo cha kuachana achana. Kipepo hiki kimeanza kwa dada yetu Tanasha baada ya kuachwa na Mr diamondplatnumz, tukaona bwana Tanasha kaachika. Unaona bwana, sasa kuna kipepo kingine kimetokea baada ya Rayvanny kuonekana ameachana na mkewe anaitwa Fahima Msenga. Sisi tukaamini bwana labda wamerudiana, wakafanya interview baadhi ya watu kumuulizia Rayvanny baada ya kuonekana yeye bwana amerudiana na Fahima Msenga, unaona dada yetu Fayvanny alivyokuwa anajiita, unaona bwana. So tukaamini kwamba labda akuachana naye kweli, tukaamini kwamba labda wamerudiana, tukaamini hivyo Tanzania, na tukawa tunasema Rayvanny karudiana na bibi wake, mama watoto wake. Sasa imetokea vibaya sana baada ya Rayvanny kupigiwa simu na kuulizana na hilo swali, au kamuuliza bwana Rayvanny, vipi umerudiana na baby au umerudiana na baby Fahima Msenga, imetokeaje hii Fayvanny kweli umerudiana naye? Ajibu la Rayvanny lilikuwa fupi tu, alisema kwamba umesikia wapi tumerudiana bwana. Unaona, afu mwisho wa siku akakata simu. Unaona eh? So ni jibu fupi linaloonyesha kwamba Rayvanny kumbe bado hajarudiana na bibi wake au mama watoto wake, bado ameachana naye, na kwamba kipepo cha kuachana bado kipo Wasafi baada ya Tanasha kuachwa, na kumbe Fahima Msenga na ikaachwa dada Fayvanny na ikaachwa moja kwa moja na kaka yetu Mr Rayvanny. Kwa bado upepo uko Wasafi wa kuachana achana, ule upepo wa kuachana bwana uko Wasafi. Una comment yeyote na unahisi ni kitu kizuri kweli Fayvanny kuachana na Rayvanny Boy, mtu mnyama huyu, mtu ambaye anatamba na ngoma yake ya Corona hadi sasa hivi, unahisi ni kitu kizuri hiki? E bwana, unaweza ukanitag kupitia Umoja TV hapo chini, andika comment zako, lakini pia Instagram tena Facebook la King Jafari unaweza ukanitag pia. Mimi naitwa King Jafari, nilikuwa nakudondoshia mchongo wa upepo wa kuachana achana kutokea pande za Wasafi ambao unazidi kusumbua sana, unazidi kufanya mambo yanakuwa mabaya. Madada zetu wanaachwa sana yani. Unahisi ni kwa nini? Kwani washikaji wa Wasafi pale kuna nini pale? Kwa nini wanaacha sana madada zetu alafu wanawatema moja kwa moja na wanasema hawawataki na wameachana moja kwa moja? Unahisi ni kitu gani hapa kinatokea? Una comment yoyote kwani? Tumia Umoja TV kutoa maoni yako, mimi nitakuwa nayaona moja kwa moja. Nakutakia siku njema. My name is King Jafari.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Ni shule ambayo 2018 imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, na shule 2017 imetoa watoto wawili ambao wamefanya vizuri kitaifa na waliingia kumi bora. Ni 2017 hivyo hivyo. Ni shule ambayo kwa historia yake kuanzia 2009 inafanya vizuri sana katika kidato cha tano. Kwa wanafunzi wa kidato cha tano wana fursa sasa ya kuja kuchukua fomu na kuanza kujiunga upya. Kwa karibuni wote.